Kwenye eneo letu kiurahisi. Wachezaji wa pembeni walikuwa hawafanyi kazi yao, inaruhusu Kagera kupiga cross mingi, kupata 1v1 mingi, kupata kona mingi. Tumeenda tukarekebisha kwenye kipindi cha pili. Tunaenda kujipanga kwenye mechi ya kufuata. Tunajua kama ligi haitakuwa rahisi na tungali naamini kama tungali kwenye mbio za ubingwa. Tukumbuke kama hii ni wiki ya mechi tatu. Tulicheza mechi Saturday, tunacheza mechi leo, tuna ingine mechi Saturday. Kunapaswa kuwa rotation. Hakuna mchezaji mwenye atacheza dakika 90. Na nikizani hata mu vitu vyenye mimi naona kama biko kwenye sababu zenye hatukupata matokeo, kuna hata ile yenye naita kwenye Kifaransa naweza ita fraîcheur physique, yani watu wako fresh. Juu naona kama mchezo ulikuwa unaenda taratibu sana sana kipindi cha kwanza. Hiyo tu ndio ilikuwa sababu ya kumpumzisha juu tufikirie na mechi za mbele.
Mawia alikupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Sio yeye tu, kuna wachezaji wengi hawakutoa kile chenye nilikuwa nahitaji juu ingekuwa tuna sabu kama saba, nawaza kama kipindi cha kwanza ningefanya sabu kama 4, lakini kwa hiyo napasha ku manage dakika 90, ndio maana nikafanya sabu mbili tu wakati wa kipindi cha kwanza.
Swali la pili. Mwalimu, umepata magoli matatu, lakini kwa mara nyingine tena eneo lako la kushambulia limeonekana linashindwa kuweza kumalizia mchezo kutokana na nafasi ambazo mmekuwa mkizitengeneza. Mfano nafasi ya Faisal ambaye mpaka baadaye ameamua kulia. Labda unafikiri nini ambacho kinapelekea wachezaji wako wanakosa utulivu katika eneo la mwisho la kumalizia nafasi za goli?
Ni kweli, naweza hicho chenye unasema hata gisi mechi imeendeka, kulikuwa kungali nafasi ya kushinda hii mechi. Tumekosa goli kama 2-3 kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tumekosa zingine kama hizo. Naweza sema kama maybe ni lack of confidence na bahati mbaya na hiyo, lakini ni vitu vyenye vinatokea kwenye mchezo. Watu wala timu inaweza kapitia wakati mgumu. Inaweza kapitia wakati mgumu. Naamini kama sisi hivi tuko kwenye wakati mgumu, lakini kitu kikubwa ni kuangalia mbele, ni kujua kama ligi ingaliki ndefu, ingali mbichi, na tunapaswa kuangalia kile chenye hakiendeki sawa, kama gisi tunakosa magoli mengi, na hicho ni kitu cha kuangalia, lakini sina explanation ya kusema kama hiki ndio sababu. Juu nadhani kama kila siku tunafanyia mazoezi hicho kitu kwa kusema tuangalie kama hiyo issue itatoka njiani.
Kwa kumaliza.
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho. Yes.
Kocha, pole kwa mchezo. Magoli matatu uliofungwa leo yote ni movement goals, yani wachezaji wa Kagera walikuwa wanapiga zaidi ya pasi 10 kuelekea katika goli lako without na wachezaji wako wakifanya poor marking. Huoni kwamba defense yako leo imefanya makosa mengi sana ambao yamegharimu timu?
Nigisi nimesema wakati tunaanza, siwezi sema kama ni defense imefanya makosa, lakini naweza sema kama ni timu yote. Hata first line of pressing ya striker kwetu ilikuwa haifanyi pressing. Na siwezi siamini kama goli zote wamekuwa wamepiga pasi 10 juu kuna goli moja imetoka kwenye corner. Goli la tatu lilitoka kwenye corner. Lakini naweza sema ni ile yenye nimesema, first line ya kwetu ilikuwa haifanyi pressing nzuri. Ndio maana unakutana katika kipindi cha kwanza Kagera ilikuwa inafika kwenye eneo letu kiurahisi sana, na ndio maana kipindi cha pili tumetia kama mtu kama Ditram mwenye na yeye tunajua kama ni mchezaji mwenye ana bidii wakati wa kufanya pressing.
Asante mwalimu.
Asante sana.